Unadanganywa vizuri ati tupee ngiri 700 kijana wako wa class 7 tumuingize jeshi kwanza kadeti, na unaingia box na unajifanya hey, mambo hata hatuwezi involve familia, watafungilia baraka. Kwani mnaombanga Mungu witch? Mungu mwenye kama baraka ni yako ati atachukua apee mtu mwingine? Kwani hamunanga imani? Unastukia kijana ya anti yako, kazini yako wameporwa ngiri 700. After wameporwa ndio wanaanza kukwambia, hey, uko na namba ya yule DCI rafiki yako? Kwanza wacheke na uambie huyo DCI alienda Qatar. Kwa sababu hao ni watu wanajifanyanga ati hawataki mambo ijulikane. My dear friend, hakuna mtu ako na haja na baraka zako, na kama Mungu ameplan ni zako na unaamini ni zako. Hii mambo ya kusema ati unajua tangu niambie watu ile mambo nataka kufanya waliifungilia. Hapana, kama destiny yako ni ya poverty, ni ya poverty juu uko na hiyo mindset. Lakini sasa ikifika place wewe una hiyo mambo ya kusema ati ni fulani alifungilia baraka, bado uta succeed. So it's never too late. Lakini sasa mambo ya kujifanya ati unafanya mambo chini chini, utaporwa tu. Involve watu wawili watatu. Mambo ya kusema ati enemies wanakuanga within the family, hakuna vyenye ndugu yako atafurahia ukikoniwa. Lakini kamati ya roho chafu, unadhani ni watu wangapi wamekoniwa? Mm? Unastukia kijana ati walitoa ngiri 700 aingie jeshi. Eh? After wamekoniwa ndio wanaenda kwa kanisa, hawakilia. Hata kanisa inamhurumia. Mwingine najua kanisa ilimhurumia wakasema juu alikuwa tu na hiyo, alikuwa tu anapenda kuwa soja. Saa hii ni soja wa kanisa. Kanisa wakasema watakuwa wanamchangia, wanamlipa ngiri 7 kwa sababu alikuwa ni karibu achizi. Ngiri 700 ashanjua yeye ni jeshi kadeti. Wachani niwaambie, hii mambo imekuwa serious, watu kukoniwa. Unastukia hata mtu mwenye anakwambia anakuingizia kijana jeshi ni AP. Mbona unaona ako na crown? Aki watu huscamiwa. Woi! Kwanza ushago unajua watu hawajachanuka, akiona tu mtu na crown na zile boots anajua tu huyu anaweza. Woi, my friend, unaona kama uko na project kubwa, involve watu wawili watatu, hakuna mtu ako na haja na baraka zako. Destiny yako ni yako, hakuna mtu atakuibia destiny. As long as unaomba Mungu na unajua anaweza timiza kila kitu unamwambia. He, watu wameporwa. Hakuna mtu ako na zako. Watu wako na depression ya mambo zao, hakuna mtu atachukua baraka zako unless you are a witch, uko na hiyo witchcraft mindset. Lakini kamati ya roho chafu ukiwaambia wanajifanyanga victim, wewe ustahili kuambia watu project nini, project zako, hakuna mtu ako na haja na zako. Kama itawaki itawaki, na kama haikuwa iwaki haiwezi waki. Si mtu amefanya isiwaki, ni hiyo mindset mko nayo. Unajua kuna mtu atakwambia ameporwa, after ameporwa sasa ange kuinvolve before juu alikuwa anakuita enemy of progress. So wakati ameporwa ndio nataka umsaidie, si mazimu kwanza umcheke.